Kwa wanawake wale wanawake wa zama za mwisho, wanawake wa leo, kuswali, kuvaa stara na kuaga wakati wa kutoka nyumbani si katika vitu vya kumtii mume. Hivi ni katika vitu vya kumtii Allah. Kuswali, kufunga, kuvaa stara na kutoka nyumbani kwa kuaga, hivi si vitu vya kumtii mume, ni vitu vya kumtii Allah, ni wajibu. Vitu vya kumtii mume ni vipi? Vitu vya kumtii mume ni vile ambavyo mwanaume atakuwa anakuamrisha yeye, maadamu havi kupelekei kwenye kumwasi Allah. Hivyo vitu ndio vitu vya mume. Leo kuna mchanganyiko mkubwa. Leo ndoa kuvunjika imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana, na kwa asilimia kubwa, mimi naongea hapa, nyinyi si mnasikiliza, kwa asilimia kubwa sababu nyingi ambazo zinapelekea ndoa za leo kuvunjika ni utiifu wa mwanamke kwa mume. Leo ibilisi hana kazi sana kuachanisha watu kwenye ndoa zao, anapitia tu hapa, anajua kazi imeisha. Kutamka neno utiifu ni neno dogo sana ambalo hata mwanamke akilisikiliza anaweza akaona ni kitu cha kawaida sana kwake, kitu kidogo sana, utiifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza hili katika kuelezea haya ninayoyasema, kwenye kusema kwamba mwanamke yeyote akiswali swala tano, akafunga Ramadhani, akajihifadhi yeye, kisha akamtii mume wake, ataingia janna kwa mlango utakao. Kwa maana gani? Kufunga, kuswali, hivi vyote ni vitu vya wewe kumcha Mola wako, kumtii Mola wako. Lakini kumtii mume ni nje. Mume ana mahitaji yake, yale mahitaji yake anayoyataka wewe ukiyasikiliza, huko ndio unamtii. Bwana, sitaki sasa hivi bwana, wewe unaangalia television muda mrefu, angalia kwa muda huu basi, msikilize. Sitaki huyu fulani aingie hapa ndani, huyu fulani na fulani sitaki uwe na ukaribu nao, msikilize. Sio mbona mimi sijaona madhara, mbona mimi sioni kuna shida, mbona sioni kama mbaya, mbona Mmomonyoko mkubwa wa ndoa za leo unaanziaga hapa. Mume anakuambia hichi, wewe unaleta hichi, mwisho wa siku mnagombana, mnafarakana. Tumche Allah ndugu zangu. Leo nimeongelea habari za wanawake, wanaume ya kweli inakuja. Tumche Allah tabaraka wa taala. Tujue sehemu pekee ambayo mwanamke ukiitengeneza vizuri, basi umetengeneza kila kitu, ni sehemu hii. Endapo utaimarisha kitu kinachoitwa utiifu, haya mengine yote ni rahisi kwako. Cha kwanza, make sure unaimarisha utiifu. Utiifu ndio jambo la kwanza na la msingi sana. Ukilishika hili, umeshika akili ya mwanaume. Wenye hekima wanasema mwanamke ambaye amelainisha ulimi wake, basi atalifaidi sikio la mume wake. Kwa maana ya kwamba ulimi wako ukiulainisha, ukiwa ni mtu wa busara, hikima, hata kwenye mazungumzo, tunajua sawa, mnaishi na mume wako muda mwingi, siku nyingi, miaka mingi, kwa kuna namna umemzoea, na yeye amekuzoea. Jitahidi kutengeneza gap la kutambua hapa kuna muda huu wa mazoea na hapa kuna muda mtu ameweka serious. Linapokuja swala la maamuzi, amri, basi make sure unakuwa una detect kwamba saizi huyu mtu yuko anataka, hii ni amri hii, sio utani, sio mazoea. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zangu. Kipindi hichi najua ibilisi anapambana sana kwenye kuwavunjisha watu ndoa zao. Kwa sababu gani? Ibilisi anajua hivi, akivunja ndoa, ndio maana leo ibilisi yuko tayari akituma majeshi yake ya majini yakienda kazini huko kila siku, yanavyoleta ripoti pale kwake, akisikia huyu amekuja amesema nimemwacha, nimemgombanisha mke na mume, basi anafurahia sana. Kwa sababu gani? Anajua akimwachanisha mke na mume, mume huenda alikuwa pengine mathalan, asilimia kubwa tunasema mume alikuwa na familia na watoto. Akiwa na watoto leo, akimwachanisha na mke na mmewe, Mtoto atakosa malezi ya baba. Na mume ninayemwongelea hapa ni anayejielewa, anayejitambua. Mtoto atakosa malezi ya baba. Mtoto atakula vitu huko mathalan sometime kwa shida na kadhalika. Lakini kingine, Ibilisi itakuwa rahisi yeye kumtia ujinga yule mtoto. Sasa huenda akamwathiri yule mtoto mathalan wa kiume. Yule mtoto naye atakuja kuoa. Akioa na yeye zile athari zitaendelea. Kwa hiyo ana target kwa faida kubwa ya baadaye. Unaweza kuona ni kitu kidogo, ila ana target kwa faida kubwa ya baadaye. Wallahi Allah afanyie pesi kina mama waweze kukumbuka haya, kwa sababu haya ndio mambo ya msingi na ni nguzo muhimu sana katika ndoa. Inshallah katika kipindi kingine tutazungumza kwa wanaume, kwa sababu hatuwezi kuwa tuna leo ni mwani wakumbuke kina mama, kwa sababu mara nyingi tunazungumza habari za akhiru zaman na matukio mengi hasa yanayohusu wanaume. Leo tukasema tukumbuke na kina mama pia. Allah atufanyie ni wepesi, ndugu zangu wa kina mama, waumini, tuweze kukumbuka haya ambayo tunafundisha hapa. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.